Ibenge awachorea Yanga ramani ya CAF. Kocha mkuu wa Al Hilal ya Sudan Florent Ibenge amesema kuwa bado anaamini Yanga wanayo nafasi kubwa kufanya vyema katika michuano ya kimataifa kutokana na kuwa na wachezaji wazuri na wazoefu wakiongozwa na Fiston Mayele. Kocha huyo ndiye aliwaondoa Yanga akiwa na Al Hilal kwenye ligi ya mabingwa Afrika, kisha Yanga kuangukia katika michuano ya kombe la shirikisho ambalo linasimamiwa na shirikisho la soka Afrika CAF. Akizungumza na Champion, Ibenge alisema kwamba, na nukuu maneno yake, "Naamini Yanga huko aliko kwenye michuano ya shirikisho Afrika wanayo nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwa kuwa tayari wanao wachezaji wengi sana wenye uwezo mzuri na wenye uzoefu mkubwa katika michuano hii. Yupo Fiston Mayele, Stephane Aziz Ki, Bernard Morrison, Yannick Bangala na Juma Shaban, wote hao na wafahamu na ni wachezaji wazuri ambao wana uwezo mkubwa sana na naamini wataifikisha mbali sana timu hiyo. Yanga ukiwatazama wana malengo makubwa kama ambavyo nimekuwa nikiwafahamu siku zote, lakini kitu ambacho wanatakiwa kukifanya kwa sasa ni kuweza kupata matokeo mazuri haswa wanapokuwa nyumbani. Hilo ni jambo la msingi sana kwao, naamini watafanikiwa, alisema Florent Ibenge. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ndio upate taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Nyota watatu waipa jeuri Simba CAF. Uongozi wa Simba umepata jeuri ya kufanya vyema katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu bara baada ya nyota wao watatu kuwa fiti kwa 100% kurejea uwanjani. Nyota hao waliorejea uwanjani ni Moses Phiri, Henock Inonga na Peter Banda ambao wamepona majeraha yao yaliyowaweka nje ya uwanja. Wachezaji hao wote walianza mazoezi ya pamoja magumu pamoja na wenzao wakati timu hiyo ikijiandaa na mchezo wao wa kwanza wa kimataifa dhidi ya Horoya ya nchini Guinea. Akizungumza na Champion, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema kuwa kocha wao msaidizi Juma Mgunda amefurahi kurejea kwa wachezaji wao kwa wakati muafaka wakiwa katika maandalizi ya kimataifa. Ali alisema kuwa kurejea kwa wachezaji hao kumezidi kuimarisha kikosi chao ambacho kitampa wigo mpana kocha wao kuchagua wachezaji atakaowatumia katika mchezo husika. Aliongeza kwa kuwataka wapinzani wao katika ligi kutowachezea soka la kihuni wachezaji kwa lengo la kuwaumiza, kwani wana kibarua kigumu cha kuwakilisha nchi kimataifa. Na nukuu alichokizungumza: "Wamerudi wachezaji wetu Inonga, Phiri na Banda. Sasa tumezidi kuimarika katika kila idara baada ya kupona majeraha yao mbalimbali. Hivyo ni furaha iliyoje tunakwenda kwenye ligi ya mabingwa Afrika tukiwa na kikosi chetu kamili chenye wachezaji wote muhimu. Tuwaombe wapinzani wenu katika ligi, msumizie vijana wetu, tuna majukumu makubwa na taifa linatutegemea sisi kimataifa, alisema Ali. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.